Hiyo ni nyimbo ya kawaida na najipanga tena kutengeneza nyimbo ya kampeni kwenye kampeni yangu, unaona bwana. Kitu kama hicho. Ila hapa nina nyimbo tu ya kawaida nimeimba na mwanangu mtoto wa dada ambaye Ikram, yeye amenipigia chorus, mimi nikapiga verse. Naona bwana.
Sawa, hiyo nyimbo inaitwaje kwanza? Hebu tuitambulishe hapa au bado haijaachiwa official?
Ipo tayari. Nyimbo inaitwa Usia. Nyimbo inaitwa Usia. Usia.
Sio umezungumzia nini?
Usia nimezungumzia kuhusiana na swala zima la mtoto wangu, yeye anapenda kuimba. Yaani amebezi kwenye kuimba, kwenye afikiri tena shule, yeye akikaa anaimba imba. Mara akienda shule anakaa pembeni anaimba. Sasa nikamwambia mwanangu, soma kwanza. Elimu muhimu sana. Kama huna elimu hata hizo nyimbo zako unazoimba zina maana yote. Soma, ukishamaliza kusoma kipaji kipo tu. Kipaji kipo tu, nimempa vitu kama hivyo.
Labda unaweza ukawapa watu kionjo kidogo.
Hapa kidogo. Labda yeye anipigie chorus naye wepo hapa. Eti baba njoo nipigie chorus basi kidogo, maana mimi nimepiga verse. Baba nipigie chorus, kaa hapa na anapiga mtoto dadangu.
Ni mtoto wa nani? Mtoto wa dadako.
Mtoto dadangu.
Unaitwa nani mzee?
My name is Ikram Shazil Kitunda.
Wow. Unajiongeli vizuri tu mdogo wangu. Uko darasa la ngapi?
I am in standard 4.
Standard 4. Sasa watu wanataka kusikia chorus kidogo kutoka kwako alafu mzee aunganishie.
Ikramu, kwani vipi? Mbona mwanangu unanuna nuna, niambie kuna nini? Sasa mbona sikuelewi? Na kama una matatizo mwanangu niambie we, nikutoe stress na nikupe ushauri wa bure.
Baba Kingwendu baba, hebu usinipe hasira. Mimi nakisaka mikipaji changu baba, mbona unanikatalia? Usipoteze ndoto zangu mimi, naomba unikubalie.
Nasema hasira sana mwanangu, punguza hasira we, ukifanya hivyo mwanangu unakosea. We soma kwanza mwanangu, elimu mali we, ukimaliza kusoma kipaji kipo.
Baba Kingwendu baba, hebu usinipe hasira.
Niambie mwanangu, vipi tena?
Mimi nakisaka mikipaji changu baba, mbona unanikatalia?
Pole sana.
Usipoteze ndoto zangu mimi, naomba unikubalie.
Mbona kazi hiyo?
Sawa, yuko vizuri sana.
Yeah.
Huu kipaji chako ulikugundua vipi mtoto wa dadako?
Nimekigundua alikuwa na nyimbo anaimba imba na baba yake akanishauri, bwana huyu mjomba wako huyu anaimba huyu. Kweli kweli. Ili ujue anaimba, nimemfanyia video nyimbo yake. Ameimba peke yake, kuna nyimbo moja ameimba peke yake, akamfanyia video kule Dodoma. Kwa sababu yeye anaishi Songea. Huyu anaishi Songea. Yuko na babake kule Songea. Sasa akamuingiza studio. Afu akamfanyia na video, akanitumia. Nikasema kweli mjomba anaweza kuimba. Kama ni hivi basi sawa, nafanya mpango mlete mjomba Dar es Salaam huku. Ndo akafanya mpango akamleta Dar es Salaam. Kumleta Dar es Salaam nikafikiria kwa na huyu anipigie chorus. Nikamtengenezea chorus nimsikilize. Hapa ameimba kama mazoezi, lakini ukisikia nyimbo amechangamka kweli kweli.
Tenda kuisikia.
Ehe, amechangamka kweli kweli. Naona. Kwa hiyo akanipigia chorus, niko naye yuko vizuri na nikapiga naye nyimbo sasa. Na kuna nyingine na mpango na kupiga naye vile vile nyimbo ya pili baada hii kutoka nitapiga naye nyingine.
Okay. Hivi kuna kipindi nilisikiaga wewe una collab na Diamond.
Nilikuwa nifanye collab na Diamond, lakini Diamond kutokana na ubizi alionao, kila tukipanga bwana mkubwa yuko busy, mara Ulaya, mara si yuko huku, mara huku, nikaona jamaa ananipotezea muda. Basi kwanza ni cancel nitulie mpaka atakapopata muda. Akiwa na muda tunapiga collab.
Au ndo nyimbo yenyewe ndo hii ya Usia?
Hapana, ile ya Diamond ilikuwa nasema Tai mwanangu, tai mwanangu, Diamond, uko wapi mtoto wangu, mimi nikupe usia. Maisha ni magumu, we kila mtu na familia yake. Usitegemee cha ndugu, utakufa masikini mwanangu. Cha ndugu kinyesi we, kikiona kiteme mate. Fanya kazi kwa bidii, kwani maisha mpera mpera. Cha ndugu kinyesi mwanangu, kikiona kiteme mate. Fanya kazi kwa bidii, kwa bila shaka umenielewa.
Muona kazi hiyo?
Ulimwandalia na mistari kwamba atajibuje au?
Nimemwandalia mistari yeye. Mondi pale anaingia, baba nimekuelewa mie, baba nimekusoma, cha ndugu mtanda gwe konda mgelo kulima nagwe. Baba nimekuelewa mie, baba nimekusoma, cha ndugu mtanda konda mgelo kulima nagwe. Afu anapanda na mambo mengine.
Okay. Ulimtumia labda na ngoma isikilize au wewe ulikuwa unamtafuta tu hata ndio mtumia hata beat nini?
Kwanza tulikutana nakumbuka ITV, kwa nilikuwa naujua pale ITV nilikuwa na nani kidogo. Sasa tulipokutana yeye ajipanga panga naye na nini, ndo bwana mjomba, nimepata habari zako kwenye magazeti, nimeona tuko faida nini, nyimbo ikoje? Ndo nikamwimbia. Aya, alifurahi sana, akawa ameweka kichwani hiyo chorus, mpaka leo ukimtafuta Diamond ile chorus anaye kichwani.
Okay. Kwani ukutafuta msanii mwingine? Wasanii si wengi bwana.
Wasanii wengi wapo, lakini Dai Sosili, Diamond sisi ndio tuliomtoa Dai. Naona bwana, wakati ule anakuja kuja, muulize hata Dully Sykes atakwambia. Kipindi kile sababu pale anakuja kuja dogo na nini, bwana mimi najua kuimba sina nini, Diamond najua kuimba, bwana mdogo Dully Sykes akamtest na nini, akasema sasa basi tuimbe ni nini. Akafika mpaka akaimba, lakini yule dogo sisi ndio tuliomchomoa kipindi hicho, unaona bwana. Na mimi tena alisikia ile mapepe na mjomba unaimba, ambia umesikia mapepe, nimesikia mapepe bwana huyu. Unaona? Kwa hiyo Dai nimempenda kwa sababu kwanza mwimbaji mzuri, alafu isitoshe hachagui mipigo. Hii nyimbo aina yote anaingia, kama rumba, si kama utaimba bongo flavor, si utaimba nyimbo za hip hop mdundiko kama za kwangu hizi. Hii ni hip hop mdundiko ya kiasili, ehe, naona bwana.
Hivyo.
Kwa hiyo anaweza. Naona bwana. Na mimi nimeona kama nikifanya na Diamond nitakuwa nimetengeneza brand zaidi, na Diamond pia kwa kutengeneza brand kwa sababu ameimba na mjomba wake Kingwendu. Umeona bwana, mimi ni comedian, yeye mwimbaji, na mimi mwimbaji kiaina, sio kivile. Kile tukifika namna hiyo inakuwa la duniani. Na nyimbo ina ujumbe, sio nyimbo ya mapenzi. Kuna nyimbo za mapenzi mapenzi sana, najua sasa hivi Bongo Flava na dini nyimbo za mapenzi ndio zinauza au vipi? Lakini hakuna nyimbo zenye ujumbe. Kusema kwamba labda mimi mwanangu nakuhusia bwana, maisha ni magumu haya, usitegemee cha ndugu yako. Bwana, cha ndugu kinyesu kikiona kiteme mate. Ni kweli. Ujumbe huo hamna mtu alimba ujumbe wa namna hiyo.
Okay, sawa. Kwa hiyo mimi naamini itafanyika na bado na malengo ya kufanya naye au tayari ushakata tamaa?
Hapana, bado niko naye.
Sasa kipindi hiki cha corona hajatoka sana, hujamtafuta utumie fursa hii?
Cha corona.
Si hajatoka sana nje.
Sasa kipindi cha corona kila mtu kajiweka ndani anaogopa corona, mtafuta.
Tunamtumia tu verse, anaingia beat, anaingiza verse zake, alafu wewe unaingiza verse, ngoma inatoka. Si mtandao unarahisisha.
Na umenipa wazo zuri. Umenipa wazo zuri sana.
Manager si yupo hapa?
Manager yupo.
Anatuma beat tu, anamtumia beat, ambaye ingiza mistari yako, alafu anairudisha, wewe unamaliza.
Manager umesikia hiyo?
Imeisha hilo.
Mesha. Unaona manager kasha support hiyo.
Hilo limeisha. Wasubirie, yani kikubwa wasubirie.
Okay. Ndio. Ndio manager.
Nadhani muda si mrefu hilo tutaliweka wazi, kwa sababu pia unajua sasa hivi husuda ni nyingi na hiyo ni idea. Kwa hiyo tukiwa tunatangaza idea zetu kama hivi inakuwa ni rahisi mtu kuweza kujua na wabana vipi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki, hilo collab ya Diamond na Kingwendu ipo, yani iko pale pale tu, na wakati wowote kuanzia sasa hivi collab hiyo itaingia mtaani.
Ipo. Na wakati wote
Na collab zipo nyingi tu. Kuna collab hadi na kina nani wa kina Tekno, Kingwendu na Tekno, tuisubirie hiyo. Kwa sababu tunaposema meneja sio labda kama meneja wa baa, ni meneja wa kila kitu. So huu meneja, hata kuna mtu ni meneja wa baa, au sio bwana, meneja wa grocery. Mimi ni meneja wa Kingwendu, au sio bwana, wananiita Mkojani, watu wanaelewa.
sana.
Kwa hiyo tuna collab hiyo na Diamond, tuna collab na Tekno, au sio bwana? Tuna collab kubwa kubwa, tutafanya collab kubwa kubwa.
Kubwa hata Konde Boy. Tunapiga na collab na Konde Boy.
Hatuna team sisi.
Tukaenda kwa Konde Boy na tukapiga collab hata Singeli, tukapiga collab. Kama kawaida.
Okay, sawa mzee.
Mungu Baba tusaidie, tushike mkono tusonge.
Mbele. No?
Tanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Muona kazi yola?
Hiyo ndo collab na Konde.
Hiyo Konde Boy hiyo na Konde Boy hatari duniani. Kumbe corona kuyo, hello hello kuyo, ndio tusiogope kuyo kazi hiyo.
Hiyo na nani tena?
Hiyo na hiyo niko na nani na Konde na hiyo na Tekno, manager kashaongea.
Tekno hiyo ya Tekno. Hiyo na Tekno, hiyo na Tekno.
Manager kashaongea, manager yuko vizuri.
Manager wana.
Hiyo na Tekno.
Sasa Tekno ataingia Kiingereza. Would like to know where have you been? I don't know.
COVID-19 kwio, yani tunamwimbisha kwio.
Okay, sawa. We connection akina Tekno kina nani ulizipataje?
Ni dunia globalization.
Big bada tena mwana wane.
Yani wanasema
Usize na manager, huyu manager sio manager ba huyu. Oh.
Kama alivyokuambia meneja wa ukweli.
Okay.
Simwanya na mwanya kaa chochoro uko vizuri huyo.
Yani kama anavyosema, unajua sasa hivi dunia ni kama kijiji. Kwa hiyo ukifanya kitu chako una uwezo kuongea naye na mtu akaangalia ukubwa, kwa sababu ukitaja Kingwendu Ngwendu lile Afrika Mashariki na Kati, watu wanaelewa Kingwendu ana sanaa gani, ana mtaji gani wa watu. Unajua kolabo zinategemea na mtaji wa watu. Si umeshanielewa? Wao wako huko Afrika yao na sisi tuko Afrika hii Mashariki, au sio bwana? Kwa hiyo leo mtu kama Tekno atakapofanya kolabo na Kingwendu lazima itakuwa na fan base kubwa kuanzia Kongo, Rwanda, Kenya, Tanzania, Nigeria yenyewe, kwa sababu Kingwendu ni legend, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo mimi kama meneja ni kitu kidogo tu, tusubirie tu maajabu, kwa sababu watu wataona kama maajabu, lakini wayasubirie maajabu yanakuja. Kingwendu is back.
Yes, yeah.
Wewe unafanya nyimbo za singeli na wasanii wa Bongo Flava. Why you tafuta wasanii kama wa singeli ambao wanafanya singeli?
Sasa msanii wa Bongo Flava si tayari kashapiga singeli, kumbe anajua singeli kwa nauli ya Bongo Flava, lakini ni msanii mkubwa, kumbe anaweza kupiga na singeli. Unaona bwana? Kama unaweza kuoa mke mmoja afu na wa pili na watatu na wanne, huyo sasa kashakuwa nani? Anaweza. Kwa hiyo nimemsikia Konde Boy ameimba pale. Si ni na nini nyimbo yake ile, si ni na nini sijui ni nani shemeji yenu si ananisumbua, mwambieni shemeji yenu ananisumbua. Nilikuwa na dogo anaweza vizuri. Kwani mimi nisipige na hata singeli moja? Na hata mmoja yupo MC Sudi, nimepiga naye singeli moja, MC Sudi. Nimepiga naye singeli moja. Na kesho kutwa Jumatano anazindua si albamu yake. Aliniomba, bwana mzee, bwana uje unipige tafu. Nikamwambia na tatizo. Tuonane siku ya Jumanne tuyapange. Yes.
Wewe uko vizuri sana kwenye mziki kuliko kuigiza.
Mimi niko vizuri na kwenye kuigiza kuliko muziki.
Mbona mziki umeupa nafasi sana?
Amna, sijaupa nafasi. Nafasi kubwa sana moja kwenye kuigiza. Ningekuwa naupa nafasi muziki basi sasa ningeshakuwa na albamu hata tatu. Na ningekuwa nasikika sana kama unavyoona kina Diamond, kina Konde Boy, mimi muziki tu.
Okay.
Lakini mimi niko kwenye kuigiza sana. Kwenye muziki mwanangu mimi nabahatisha.
Okay.
Nikiipatia ndo momo la duniani.
Sawa.
Uongo manager?
Mziki sasa hivi kwa mfano sanaa ya uigizaji wewe unaifanyaje sasa hivi? Labda watu wanaipataje nini?
Wanaipata kwenye media hizi, naona bwana, hata kwenye TV hali kadhalika pia wanaipata vizuri. Mfano nani chaneli gani, sinema zetu inaonyeshwa sana movie zangu mpya za sasa hivi za mwaka 2020.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa Mitamia. Kuna Mitamia, kuna Figo Yangu, kuna Amko Kingwendu, kuna Binadamu Hatoshi.
Okay.
Unaona bwana, nyingi tu zipo mpya za mwaka huu.
Okay, sawa. Nimeona baadhi ya movie zako nyingi sana ni kuigiza yale maisha ya kawaida, yani ya mtu wa kijijini, mtu yani kuigiza yale maisha labda ya mtu yani tajiri ana mkwanja na nini, hamna sana. Ni kwa nini?
Sasa zile tajiri na mkwanja zile pale, zile sisi kwenye Bongo Movie. Kwenye Bongo Movie huyo ndio hiyo una act na suti kubwa, sina nini, tajiri una gari na nini. Sasa zile zishapitwa na wakati. Tengeneza uhalisia wa maskini wanaishi vipi. Au sio bwana? Sasa kama nilivyokuambia tu, sio tunatengeneza nyimbo za Bongo Flava za nani za mapenzi mapenzi tu. Tuimba na nyimbo zenye hekima na busara nazo kidogo. Unaona bwana? Kwa sababu nyimbo anasikiza kila mtu, kila lika, wazee nini. Sasa mzee amekaa na mke wake anasikiza nyimbo mapenzi, nakupenda, I love you. I love you baby, what is this?
Mahuzi.
Imba vitu hata mzee nasema yes, dogo ameimba. Na kweli maisha magumu, kila mtu ana familia yake. Na usitegemee cha ndugu, cha ndugu kinyesi. Kikiona kisemati kweli Kingwendu ameongea point. Ndio inavyotakiwa.
Sawa.
Kwa hiyo hata kwenye kuigiza ndivyo ilivyo.
Okay, sawa. Hebu malizana basi na watu hapo, waambie.
Okay. Sawa.
Malizana na watu hapo.
Basi sawa jamani, okay. Kingwendu nimerudi tena kama kawaida, japo mlikuwa mnaniona kimya. Kingwendu mheshimiwa vipi? Sasa hivi niko tena fresh, angalia sana kwenye chaneli zetu huko utapata movie zangu nyingi mpya za leo leo za kisasa sasa kabisa. Halikadhalika pia ni mbunge mtarajiwa katika wilaya ya Kisarawe. Naombeni dua zenu. Mwaka huu lazima niingie Dodoma, mpate ladha, mpate raha duniani. Habari ndio hiyo. Mbunge mtarajiwa Ngwendu Ngwendulile, ukipenda niite Mshua Master. Mimi ndo Mshua Master.
Asante sana mzee wangu.